Hatukuwahi kuwa na mambo ya kijinga namna hii.
Lakini mna uthibitisho kwamba hawa watu wana umri chini ya miaka 18?
Nadhani kuna clip ambazo zimekuwa zikitembea, wengi tumekuwa tukiona mpaka kuna watoto wengine wanahojiwa na mawakala wetu kwamba wewe una umri gani, kwa sababu ni mtu amepangwa kwa muda mfupi, wanajisahau. Mtoto anakwambia na miaka 15, 14, mpaka hapo unashindwa kuelewa kwamba huyu ni under 18. Kwa majina anaitwa Musa Onesmo, mwenyekiti wa CHADEMA mkoa wa Simiyu. Kwa muda huu kama wadau wa hili zoezi la uandikishaji daftari la makazi, sisi kama chama tunaendelea na utaratibu wa kuhamasisha wananchi, japo tunajua wazi kwamba tuna kazi ngumu sana kwa sababu wananchi walikuwa wameshaumia. Kwa hiyo kuna kama kukata tamaa kwa wananchi kujitokeza. Kwa hiyo kuna changamoto ya wananchi kujitokeza, na tunaona sababu kuu ni mbili. Kwanza watu wakikumbuka uchaguzi wa 2019 na 20 ni chaguzi ambazo kiukweli demokrasia iliwekwa pembeni. Kwa hiyo hilo nalo ni moja ya tatizo ambalo linasababisha wananchi wakate tamaa. Wanaona haina haja ya kuendelea kujiandikisha na kupoteza muda kwenye issue ya kujiandikisha. Sababu nyingine ya pili kabisa ambayo ni kubwa na kimsingi hii ni sababu ambayo ni kubwa na hasa hasa ambayo mtu anaweza kuielewa vizuri ni mtu ambaye angalau anaweza akawa na uelewa sana wa masuala ya uchaguzi. Ni swala la namna ambavyo serikali imechanganya kati ya daftari la mpiga kura uchaguzi mkuu na hili daftari la makazi. Kimsingi serikali kosa ambalo imelifanya ni ile kufanya maandalizi ya mimba changa mapema badala ya kufanya maandalizi ya mimba ambayo ina miezi 9 kasoro. Kwa maana ya kwamba ingelifanya maandalizi kwanza, daftari hili lingetangulia, then daftari la uboreshaji wa daftari la mpiga kura ndo likaja. Kwa sababu kwanza interval ya muda tuliotumia kumaliza kuandikisha watu wapiga kura na muda ambao tumeingia kwenye hili daftari la makazi ni muda mdogo sana. Kwa mfano mkoa wa Simiyu tukiangalia tuna wiki kama 3 ama mwezi mmoja toka tumalize kufanya uandikishaji wa wapiga kura. Kwa hiyo asilimia kubwa walikuwa wanaelewa ile kadi ndio inaenda kutumika mpaka kwenye uchaguzi wa serikali ya vijiji, vitongoji na mitaa. Kwa hiyo hapo tumekuwa na muda mdogo sana wa kutoa elimu. Asilimia kubwa ya watu wanakuwa wanaamini tofauti na utaratibu ambavyo ulivyo. Kimsingi daftari hili lingetangulia ambalo uchaguzi wake uko karibu, na baadaye ndo likaja daftari la wapiga kura, uboreshaji wa daftari la wapiga kura ambalo kimsingi matumizi yake ni mwakani. Hilo ni kosa la pili katika masuala ya maandalizi. Na haya makosa sasa hivi sisi kama wadau ndo yanatuumiza. Sisi yanatuumiza kwa sababu tunatumia nguvu kubwa, na serikali lazima itumie, TAMISEMI lazima itumie nguvu kubwa kabisa, tofauti na vile ambavyo wangeandikisha mwanzo, wangetanguliza hii daftari, wasingetumia nguvu kubwa hii. Kimsingi sisi kama CHADEMA hatukatai lolote kwamba wasijitokeze wananchi. Kwanza tunahamasisha wananchi wajitokeze kwa wingi. Maana kutokujitokeza kwa wananchi, kwanza watakuwa wanapoteza haki zao za msingi ya kushiriki uchaguzi. Na kingine watakuwa ni watu ambao wanajiandaa kuongozwa na viongozi ambao sio wenye matamanio yao. Na kimsingi kukataa kujiandikisha Ni sawa na unaukubali ujinga, kwa sababu ukijiandikisha unakuwa na sifa mojawapo ya kwenda kuchagua kiongozi unayemtaka.
Mwenyekiti, kisheria kwa mtu mwenye umri chini ya miaka 18, katiba yetu inamtaja kwamba ni mtoto, na ipo sheria ya mwaka 2009 inayozingatia haki za mtoto. Je, kwenye zoezi hili la uandikishaji, kwa hao watu ambao mnadhani wanakwenda kuandikishwa wakiwa na umri chini ya miaka 18, je, kisheria na haki za kibinadamu kuna athari yoyote?
Kwanza ifahamike kwamba mtu ambaye yuko chini ya miaka 18 na ukampa majukumu ya mtu mwenye umri wa miaka 18 na kuendelea, utakuwa umemfanyia ukatili wa kijinsia, kwa sababu ni unamuingiza stage ambayo sio yake. Ili lichukulie sawa na ubakaji wa mtoto mdogo. Ndio maana unakuta sheria zetu zinasema wewe ukiingia mahusiano ya kimapenzi na mtu mwenye umri chini ya miaka 18 utakuwa umekiuka, yani umevunja sheria, kwamba utakuwa umemfanyia ukatili, utakuwa umefanyia ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo mimi nafikiri huu ni ukatili kama ukatili mwingine, na sheria ziko wazi. Kwa hiyo inawezekana pasipo shaka kwamba mtu akifanya hili la kuandikisha mtoto chini ya umri wa miaka 18 na ikabainika na pengine mmepiga kelele kwamba usiandikishe, lakini yeye akalazimisha, huyu anatakiwa achukuliwe sheria kama mbakaji, kama mtu mwingine ambaye anafanya ukatili kwa mtu, kwa sababu majukumu ya huyu unayempa yako over age.
Na watoto wenyewe kwa namna ambayo sijui kama mmefanya utafiti, je, kuna hiari ya wenyewe wa watoto wenyewe au kuna ulazima kwamba lazima mkaandikishwe?
Kuna mazingira yako wazi sana kwamba hawa watu wanalazimishwa. Ndio maana kuna baadhi ya clip ambazo zinatembea kwenye mitandao ya kijamii, unaona watoto wakiulizwa maswali wanasema sisi tumeambiwa na mwalimu tu. Yaani the same age kwa watu wengi kiasi hicho sio sawa sawa na sio rahisi kuwapata.
Sawa. Sio sawa sawa kama ulivyohitimisha kusema, lakini ninyi kama chama cha kisiasa ambacho ni washiriki wa uchaguzi huu, mmepanga kuchukua hatua gani sasa?
Hatua ambazo tutachukua sisi ni zile ambazo zimeelezwa kwenye kanuni, kwamba kwenye sheria ya uchaguzi kwamba tutakata rufaa. Tutakata rufaa kukatia rufaa majina haya ambayo yamekuwa yakiandikishwa ambayo hayana sifa. Nafikiri sheria na kanuni za uchaguzi huu unaosimamiwa na TAMISEMI zinatueleza wazi kwamba tunapohamasisha tusiwe na daftari jingine la pembeni ama kumtoa afisa mwandikishaji kwenye kituo akaandikishe familia ya mtu katika mazingira ya uficho. Inakataa. Inakataa pia afisa mwandikishaji kutoka kwenda kuandikisha pengine kwenye kiwanda. Anapaswa wale watu wahamasishwe waje wajiandikishe kwenye eneo la kituo. Na kimsingi wamekuwa wakitesti sana, wakijaribu kwamba wakala akilegea basi wanakanyaga kanuni. Ndilo swala ambalo mara nyingi limekuwa likifanywa na mazingira mengi.
Ikitokea mtoto hana cheti cha kuzaliwa, lakini huenda ana umri ambao unakidhi kwa mujibu wa katiba, mnathibitishaje mpaka hatua ya kujiandikisha?
Swala hili sisi tumeelekeza mawakala wetu kwamba angalau mwanafunzi yoyote anayekuja kuandikishwa, kwa sababu mazingira mengi wanakuwa ni wadei, kimsingi watakuwa ni wakaaji wa eneo husika na nyumbani itakuwa ni karibu, sio maeneo ya mbali, waje na vyeti vya kuzaliwa.
Mwenyekiti, umezungumzia swala la watu ambao wako chini ya miaka 18 kwenda kujiandikisha kwenye daftari la mkazi kwa ajili ya kupiga kura wa serikali za mitaa. Unadhani ni kwa nini hatua hii inachukuliwa?
Hii hatua inachukuliwa ya kuandikishwa watoto ambao wako under 18 ni kwa sababu tu baadhi ya vyama vya siasa ama wanasiasa wanatengeneza mazingira ambayo sisi binafsi kama vyama vya upinzani tumeona sio yenye nia njema. Wanaweza wakawa wanatengeneza hawa watu, baadaye wakaingiza kula bandia ambazo kimsingi watakuwa wanajua kabisa kwamba hawa watoto hawawezi kwenda kupiga kura, lakini ile orodha tunaamini wanaweza wakawa wanawaandika pembeni ili waweze kuja kupitisha kula za hovyo ambazo kwa kimsingi ndo kula zile wanasema kula hewa. Ndicho ambacho tunataka kuamini, kwa sababu watoto wale hawatoruhusiwa kupiga kura siku hiyo.
Ninyi mna wasiwasi gani? Kwa sababu kila kituo cha kupiga kura kutakuwa na mawakala wa vyama vyote. Sasa udhibiti wa watu ambao hawaruhusiwi kupiga kura utakuwepo. Sasa ninyi mna wasiwasi gani kwamba hawa watu wanaandaliwa kwa ajili ya kuja kuhujumu takwimu za kura?
Nafikiri wasiwasi wetu huko mmoja. Kula hizi hazina identity, hazina kadi kwamba zitaonyesha kwamba wewe ni Statuma ama zitaonyesha kwamba wewe ni Onesmo. Jina pekee ndo litasomeka. Kwa hiyo kujua kwamba huyu ni fulani, wanaweza pia wakabadilisha jina la Statuma likaitwa mtu Onesmo akaitwa Statuma. Kwa hiyo inawezekana sana kwamba mtu akaja amepangwa na akaambiwa bwana wewe ni Statuma. Kwa hiyo utafika pale utasema mimi ni Statuma, basi. Kwa hiyo itaingia ile kura kimsingi ya kwamba imetengenezwa toka mfumo wa uandikishaji. Kwa hiyo hili ndo mashaka yetu yalipo. Na pengine tunawaza pia kwamba inawezekana kwa sababu ya uzito wa wananchi wanataka kuaminisha kwamba zoezi liko vizuri, wananchi wanajitokeza, wataisoma katika namba kwamba tuna wapiga kura kadhaa, ionekane kwa TAMISEMI kwamba ni idadi kubwa ya wananchi wamejitokeza.
Kwenye rekodi za uchaguzi tangu mfumo wa vyama vingi uanze mwaka 92 huko, takriban zaidi ya miaka 30 sasa. Mazingira namna hii ilishawahi kutokea huko nyuma,
Hatukuwahi kuwa na mambo ya kijinga namna hii.
lakini mna uthibitisho kwamba hawa watu wana umri chini ya miaka 18?
Nadhani kuna clip ambazo zimekuwa zikitembea, wengi tumekuwa tukiona mpaka kuna watoto wengine wanahojiwa na mawakala wetu kwamba wewe una umri gani, kwa sababu ni mtu amepangwa kwa muda mfupi, wanajisahau. Mtoto anakwambia na miaka 15, 14, mpaka hapo unashindwa kuelewa kwamba huyu ni under 18 ambaye ni katika kanuni za uchaguzi huu ambao tunaenda kufanya haiko qualified, ni unqualified.
Wale ambao wanaonekana kama ulivyosema kwenye mitandao, inaonekana kwamba wanahojiwa na wanaondoka kwenye vituo vya kupigia vya kujiandikisha, kwa maana kwamba inawezekana zoezi hili la kuandikisha watoto wenye umri wa miaka chini ya miaka 18 halipo, kwa sababu kama ulivyosema clip zinaonekana kwenye social media, watoto wala wanakimbia kuondoka katika maeneo husika. Sasa ninyi mna ushahidi gani kwamba kuna baadhi ya watoto ambao wameandikishwa wako chini ya miaka 18?
Hatuna ushahidi kwa sababu mazingira mengine maafisa watendaji wamekuwa ndo watu tena wa kulazimisha kwamba wakala akihoji kwamba wewe umri wako mbona unakuwa wa chini, mawakala wenyewe wamekuwa watu wa kudhibitiwa na hao watendaji kwamba wewe ni mzazi wake. Mtu kuna maswali mengine wanauliza wewe ni mzazi wake mpaka unaanza kuhoji umri. Kwa hiyo nafikiri swala hili sisi tumeelekeza mawakala wetu kwamba angalau mwanafunzi yoyote anayekuja kuandikishwa, kwa sababu mazingira mengi wanakuwa ni wadei, kimsingi watakuwa ni wakaaji wa eneo husika.
Na nyumbani itakuwa ni karibu, sio maeneo ya mbali. Waje na vyeti vya kuzaliwa.
Kwa changamoto zote ambazo umezieleza mwenyekiti, una ushauri gani au wito gani kwa maafisa waandikishaji?
Uchaguzi huu watu tuko serious sana. Sitegemei kuona afisa mtendaji, mwalimu ama mtu yoyote yule anayeishi na hao wananchi mtaani akijaribu kuwahujumu. Kuwahujumu wananchi ni wizi kama wizi mwingine, ni mwizi kama mwizi anayeiba sokoni, anayekwapua simu, na adhabu ya watu hao kimsingi inajulikana. Wasichukulie mzaha zoezi la uchaguzi. Uchaguzi huu ni maisha ya watu. Mtu asidanganywe kwamba tunataka sisi utangaze chama fulani ndo kimeshinda halafu akijashinda ili uwe na usalama wa kazi yako. Watachagua kipi bora, bora kazi ama bora.
Na mpenzi mtazamaji wa STV, leo tulikuwa na mahojiano mafupi na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo au Musa Onesmo, tukiangazia mchakato wa uandikishaji wa daftari la mkazi kwa ajili ya kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa ambao unakwenda kufanyika Novemba 27 mwaka huu 2024. Hatuna la ziada, endelea kufuatilia STV Online Media katika matangazo yake, na hii ni STV.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, fuatilia kupitia STV Online Media. STV Online Media tunakusaidia kukuhabarisha, tunakusaidia kukuhabarisha.